Mwili wa mchimbaji maarufu wa madini ya Tanzanite Mererani, Jabulate Ulomi umekwama kuzikwa kwa siku ya saba hadi jana baada ya mkewe wa marehemu na watoto wake kuingia katika mgogoro na ndugu wa marehemu. Mwili wa mchimbaji huyo anayemiliki migodi Mererani umehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti katika hospitali ya wilaya ya Hai kusubiria uamuzi wa mahakama au mwafaka baina ya familia ya mke na mume. Akizungumza na gazeti la Mwananchi jana, mke wa marehemu Zainabu Rashidi alisema yeye na wanawe wawili wanapinga kuzikwa kwa mwili huo kutokana na baadhi ya ndugu kutotaka kufanyika kwa uchunguzi wa kifo hicho huku wakimtenga na msiba huo. Zainabu alisema kwamba alipata taarifa ya mumewe kufariki Jumanne iliyopita huko Nairobi, Kenya kwa kuumwa, lakini alisema hawakumpa taarifa ya yeye wala watoto wake juu ya kuugua kwa mumewe. Alisema Alhamisi iliyopita shemeji yake aliyekuwa na marehemu alimtaka awapeleke watoto kwa Sadala wilayani Hai ili wakazike. Hata hivyo, alidai kuwa shemeji yake huyo alimweleza kuwa hatakiwi kwenda msibani kwani kabla ya mume wake kufariki dunia walikuwa na ugomvi. Alisema licha ya ukweli kuwa kwa miezi 6 walikuwa hawaishi na mumewe kutokana na migogoro ya kifamilia, hawakuwa wameachana na wameishi pamoja kwa miaka 12, hivyo ana haki ya kumzika. Alisema kutokana na mgogoro huo wamemwomba mkuu wa wilaya Hai Lengai Ole Sabaya kuingilia kati ili haki yake na watoto ipatikane, ikiwemo kupata heshima kuuaga mwili wa mumewe. Akizungumzia mgogoro huo baada ya kusikiliza pande zote mbili, Ole Sabaya aliagiza suala hilo kufikishwa mahakamani. Nimesikiliza pande zote, huu ni mgogoro wa kisheria na washauri suala hili walipeleke mahakamani, kwani mke ana haki ya kumzika mume wake na haki nyingine, alisema kiongozi huyo. Kwa hiyo mwili huo bado umekuwa kwenye mgogoro, na ili kupata taarifa zaidi tafadhali naomba subscribe BONGO FASTA, lakini pia usisite kuweza kushare video hii hapa na rafiki yako.